Bwana, baada ya tetesi za muda mrefu sana kuhusiana na Director Ken kuweza kujingoa katika record label ya Wasafi, ambapo yeye alikuwa ni kama director ambao anawashutia video wasanii wote wa WCB Wasafi, lakini licha ya wasanii wote wa WCB Wasafi, lakini alikuwa ni special zaidi kwa msanii Diamond Platnumz kuweza kumshutia video zake. Yaani alikuwa yuko razi aache kumshutia mtu mwingine, lakini aweze kushutia msanii Diamond video zake zote. Maana video nyingi sana za msanii Diamond zilikuwa zinashutiwa na Director Ken. Yaani ukiangalia video ya msanii Diamond, ukiangalia kule mwishoni ilikuwa ina lebo ya Director Ken. Sasa kumekuwa kwa tetesi nyingi sana kuhusiana na Director Ken kuweza kujingoa katika record label ya Wasafi. Muda mrefu sana amekuwa akihusishwa kwamba ameweza kujingoa katika record label ya Wasafi, japokuwa yeye mwenyewe alikuwa hajadhihirisha kwamba amejitoa katika record label ya Wasafi, lakini pia msanii Diamond Platnumz mwenyewe alikuwa hajathibitisha kwamba Director Ken ameweza kujingoa katika record label ya Wasafi. Sasa ukitembelea ukurasa wa Zoom Extra sasa hivi unaitwa DK Com Limited, ambao ukurasa huu wa Instagram ulikuwa chini ya Director Ken na mara kwanza ulikuwa ukiitwa Zoom Productions, sasa hivi unaitwa DK Com Limited, yani DK yani Director Ken Limited. Lakini pia labda nikufahamisha kwamba zamani hii Zoom Extra ilikuwa ni ya msanii Harmonize, ambapo msanii Harmonize wakati ipo pale katika record label ya Wasafi, hii ilikuwa chini yake hii kampuni ya kushutia video. Yani Harmonize ndiye alikuwa anamiliki vitu vyote vya kushutia hii video, na alikuwa na Director Ken alikuwa chini ya msanii Harmonize. Sasa baada ya Harmonize kuweza kujingoa katika record label ya Wasafi, Diamond akaweza kumuomba Harmonize aweze kumuuzia hii Zoom Extra na iwe chini yake. Kwa hiyo wakaingia mkataba, makubaliano. Kwa hiyo Harmonize akaimuuzia Diamond hii Zoom Extra na ikawa chini ya msanii Diamond Platnumz. Na baadhi ya watu wengi sana wameweza kulongelea hili swala na kila mtu ameweza kuchangia la kwake kuhusiana na Director Ken kuweza kujingoa katika record label ya Wasafi. Kila mtu amekuwa akiongea la kwake. Mfano ukianza na wewe anasema kwamba tunamtakia safari njema, maisha ni hatua na hatua njema ni zile zenye baraka. Kuna mwingine anasema kwamba machawa muda huu wataanza kumponda Director Ken. Kuna mwingine anasema kwamba Ken kapewa udhamini na wa Zimbabwe, wacha aombe Mungu. Kuna mwingine anasema kwamba Ken tulia bana, fanya kazi utafika mbali sana kwa kazi yako, maisha ni ya Mungu, achana na hawa maharamia. Kuna mwingine anasema kwamba wenye akili hawawezi kutumika sehemu moja muda mrefu. Kuna mwingine anasema kwamba afanye kazi, kwani wapo wangapi wenye kazi kama ya kwake, mbona wabongo mnababaishana. Kuna mwingine amesema kwamba hata angekuwa wewe mkewa analiwa na Sadala, vipi ungeweza kuvumilia tabia kama hiyo? Kisa tu kazi, maisha ni mema Kenyi. Kuna mwingine anasema kwamba Sadala alimnyapia demu wake. Kuna mwingine anasema kwamba kila laheri Director Ken. Kuna mwingine anasema kwamba mzimu wa Harmonize utaendelea kuwatesa kuwatafuna WCB. Na kuna mwingine anasema kwamba tumevumilia kwa muda mrefu. Kuna mwingine anasema kwamba porojo nyingi sana tumeshamuelewa. Kuna mwingine anasema kwamba Zoom Production, Zoom Extra Production nao ni DK Limited Production. Mwisho vyombo vya production vitarudi kwa mwenyewe, usicheze na haki ya mtu, malipo ni hapa hapa duniani. Haya sasa, na mwingine huyu ameweza kumaanisha kwamba Harmonize ndio mmiliki wa Zoom Extra, lakini kwa sasa hivi Harmonize alishaingia makubaliano na msanii Diamond na akaweza kumwachia vile vitu. Sasa kwa mwingine anasema kwamba kuna Wazimbabwe wamewekeza kwa Director Ken kwa sasa hivi. Na kuna mwingine anasema kwamba alafu watu wameshaanza kumunfollow kule Instagram. Na kuna mwingine anasema kwamba ni vizuri vijana waweze pia ili nao waweze kuajiri watu wengine. Na kuna mwingine anasema kwamba ukweli ni mbona upo wazi kama Kenya ametoka katika record label ya Wasafi. Kuna mwingine anasema kwamba ashukuru amepewa umaarufu kupitia Diamond. Kuna mwingine anasema kwamba atafika mbali sana Director Ken. Kuna mwingine anasema kwamba mtoto akikua anaondoka kwa baba yake aende kuanzisha familia yake na yeye aitwe baba, maisha yanaendelea kama Harmonize na Konde Gang. Na kuna mwingine anasema kwamba akategemea. Na kuna mwingine anasema kwamba Diamond ni kukimbia tu. Kuna mwingine anasema kwamba kaondoka kwa amani, tunamtakia maisha marefu. Kuna mwingine anasema kwamba watu si walisema kwamba Zoom ilikuwa ya Diamond na wenye pia walisema kwamba ni ya kwake. Kuna mwingine anasema kwamba hivi kuna nini, mbona watu hawakai hapo Wasafi, kuna jambo gani? Na kuna mwingine anasema kwamba sio mbaya, acha afanye kazi. Kuna mwingine anasema kwamba Zoom si ilikuwa ni ya Konde Boy. Zoom ilikuwa ni ya Konde Boy zamani, lakini baada ya kuweza kujingoa katika record label ya Wasafi akawa ameweza kuingia mkataba na msanii Diamond, makubaliano, na akaweza kumwachia. Kuna mwingine anasema kwamba kumekucha ila Diamond naye. Kuna mwingine anasema kwamba amechoka, kila siku anaambiwa ana copy. Kuna mwingine anasema kwamba we kukaziwa mke utagana na kuna mwingine anasema kwamba imebaki Lukamba. Kuna mwingine anasema kwamba Diamond ni kuna mwingine anasema kwamba ila fresh tu.
Kuna mwingine anasema kwamba hakuna mtu hata mmoja anayetoka kwa Diamond na amani, kwani huyu baba yake Tiffah ana shida gani? Kuna mwingine anasema kwamba kuona mitindo ya, kuna mwingine anasema kwamba mara ni ya Konde Boy. Mwingine anasema kwamba huku Wasafi kuna shida gani jamani? Kuna mwingine anasema kwamba tukumbukeni kazi yoyote ina mkataba wa muda kuisha. Ikifika ukingoni unaongeza muda wa kusaini mkataba mpya, au kama hutaki kuendelea na unaondoka. Huyu ameweza kutusanua kitu kimoja kwamba kila kazi ina mkataba. Kwa hiyo labda huenda Director Kenny ameweza mkataba wake umeweza kuisha, akaona kwa nini niongeze tena mkataba wakati naweza kujitegemea mimi mwenyewe. Kwa hiyo huenda ikawa kama hivyo kwamba ameamua mwenyewe kujitegemea, kujingoa katika record label ya Wasafi na kwenda kujitegemea mwenyewe. Hicho ni kitu ambacho kinawezekana, maana kila kazi kweli ina mkataba wake. Labda ameona kwamba mimi mwenyewe naweza kujitegemea mwenyewe, kwa hiyo ngoja ni sasa hivi niamua kujitegemea mwenyewe. Ndio maana tumeona sasa hivi Director Askana ameweza kuingia mkataba na Diamond, na sasa hivi ndio amekuwa akiwashutia sana video msanii Diamond. Na hizo ndio comment nyingi sana za watu ambazo waliweza kuchangia kuhusiana na issue ya Director Kenny kuweza kujingoa katika record label ya Wasafi kama director ambao amekuwa akishutia video. Na video ya mwisho ambayo Director Kenny alimshutia msanii Diamond ilikuwa ni Kamata. Na baada ya hapo tuliona kwamba Director Kenny ameweza kujitegemea yeye mwenyewe na amekuwa akishutia wasanii wengine tofauti na msanii Diamond. Na pia ile page ya Instagram aliweza kuchange jina na kuchange baadhi ya vitu vingi ambavyo vinaonyesha kwamba yeye yupo katika record label ya Wasafi, yani iko chini ya usimamizi wa Wasafi. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na sakata hili? Unaweza ukatudropishia comment hapo chini kwenye sehemu ya comment. Lakini pia nikukumbushe kwamba kwenda pale Instagram kuweza kutufollow kama Msafi Media, nenda pale Instagram alafu tufollow kama Msafi Media. Lakini pia hapa YouTube unaweza kusubscribe kwa kubonyeza neno.
I feel so good tonight. I wanna get drunk tonight. Wanna make love tonight. Make babies tonight. I feel so good tonight. Get tipsy tonight. Wanna make love tonight. Make babies tonight. Don't want distraction. I don't want troubles, no one. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Hey baby, put aside your shy. I wanna make your position never try.